E bwana, asikwambie mtu nyota ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikipenda, ama kila mtu amekuwa akiamini kabisa kwamba nyota yake ndio ingeweza kumfanya kitu fulani ambacho kingeweza kuwa kigumu kwa mtu mwingine, lakini yeye akakipata kutokana na vile ambavyo yeye nyota yake iko kubwa, ambapo kizungu tunasema star. Yes, ikimaanisha nyota. So moja kati ya nyota manake ni mng'aro, yani wewe unaonekana bora hata kama ukiwa na mwanamke fulani hivi, basi ungeonekana akiwa na nyota kali sana, kila mmoja angeweza kumtazamia yeye, kila mmoja angeweza kumwandama yeye. So hapa ndicho inachoonekana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu vita imekuwa ni kali sana kati ya Tanasha Donna Oketch, msanii kutoka kipande kile pale cha Kenya, lakini pia pamoja na Zuchu. Zuchu amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz 100%, lakini pia Tanasha Donna Oketch amekuwa akimpenda zaidi sana more than 100% Diamond Platnumz. Na hii yote inatokana na vile ambavyo Tanasha na Diamond Platnumz tayari wapo katika ubeb mama na wameshapata na mtoto wao ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior, na tunaweza kumuona kabisa Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumzalia copyright kabisa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Diamond Platnumz ashindwe kabisa kuelewa cha kufanya juu yake yeye na Tanasha Donna Oketch, na kushindwa kuona kabisa kwamba angeweza kumove on kwa upande wake yeye na kuweza kwenda kwa mtu mwingine. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya binti ambao wanaonekana wakiwa matured enough na amekuwa akielewa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na pia Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao pia amekuwa akifanya vizuri na pia amekuwa na adabu kubwa sana, na Diamond Platnumz amekuwa akimpenda Zuchu kwanza moja ni mfanyakazi wake, yani ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuwasaidi katika record label yake na amekuwa akifanya vizuri na amekuwa akiingizia Wasafi mapato makubwa sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo moja kwa moja anakuwa na credit kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndivyo kipo hivyo. Na baada ya kitu hicho hapo kuwa hivyo, basi inaonekana bado inabakia vita ya Zuchu na Tanasha Donna Oketch kumgombania Diamond Platnumz. So ni kama vile walipofika wameweza kufika pabaya, na watu wakiamini kabisa linaweza likaja mpaka swala la kulogana, linaweza kuja mpaka swala la kuletea na ushirikina, kutokana na vile tu ambavyo watu wanaamini kabisa kwamba mapenzi yana nguvu kubwa sana, na mapenzi ukishindwa kuya control basi yangeweza kukufanya vile ambavyo yenyewe yanataka. So Tanasha Donna Oketch ni kama vile hataki kukubali kumwachia Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu vile vile amekuwa akimng'ang'ania Diamond Platnumz. So ngoja tuone at the end of the day nani atakuwa winner, nani ataweza kuolewa na Diamond Platnumz. So una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.